14 from verse 24. Biblia inasema hivi: na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Tuende mstari wake wa 32 kwa sababu ya muda. 32. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. 33. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Ni maneno ambayo nimekusomea yaliyotendeka wakati Yesu alionekana akitembea juu ya maji, na nataka kuyatumia siku hii tunapojifunza kichwa kikiwa Fear not, it is I. Usiogope, ni mimi. Natumia maneno ambayo Yesu aliyatumia anapowajibu hawa, na kuna sababu. Ukiangalia hadithi hii vizuri na maandiko mengine ambayo nitakusomea, hawa wanafunzi walikuwa wametembea na Yesu kwa muda. Amen. Hawa si wageni, walikuwa wamepelekana na yeye hapa na pale, lakini siku hii kwa sababu ya mambo ama hali ilivyokuwa, wamemaliza mkutano na yeye. Ukiangalia kitabu cha I think Yohana, Biblia inasema ni wakati watu walikuwa wanataka kumshika Yesu kwa lazima ili awe mfalme, of course baada ya kulishwa na mikate, na Yesu akatoroka akaenda kwa mlima ili aweze kuomba. That is according to John. Ukisoma Mathayo, kabla ya hapo nimekusomea, Yesu alipanda mlimani kuomba na akabaki akiendelea kuomba, wanafunzi wakaingia katika chombo wakaanza safari. Lakini katikati ya bahari, Biblia inasema hapa ya kwamba mambo yakaanza kuenenda jinsi ambavyo labda hawakutarajia, hawakuwa wamejiandaa, na wakati mawimbi yamewainukia sana, wakati wa the fourth watch, au ni kumaanisha ni mwendo wa saa 9 usiku na huko, maandiko yanasema hivi, katika harakati ya kujaribu kuregulate kile chombo, wakamwona Yesu akitembea kwa miguu yake juu ya bahari. Of course, kwa sababu hawakutarajia mambo kama hayo, maandiko yanasema mstari wake wa 26, walipiga makelele wakadhania ni kifuli. Actually, ya Kiingereza ndio inasema vizuri, they thought it was a ghost. Wakadhani wameona, mizimu ama whatever. Lakini ukweli ni ya kwamba ni Yesu alikuwa anatembea. That's why kichwa cha ujumbe nimetoa katika matamshi ambayo Yesu aliwaambia, jipeni moyo, ni mimi, wala msiogope. Nataka uelewe hivi. Mara nyingi kama hawa tu, wakati Mungu anajitokezea anataka kuingilia katika hali yetu, kwa sababu kama jinsi hawa walivyopata, kuna mara mingi ambao utaandamana ama utajitoa katika safari fulani, iwe ni ya maisha haya ama tu mambo ambayo tunapatana nayo, and then mambo inapokuwa haiendi jinsi ulitarajia, Mungu anapojaribu kuingilia kati, tunakuwa hatumtambui. Hebu nikupe mfano mzuri. Kwa sababu ya matarajio tulio nayo, jinsi Mungu anakaa na mambo kama hayo, leo kwa ile devotion yetu nilikuwa nazungumzia mambo ya malaika, na unajua jinsi sisi tunaelewa malaika, labda kwa sababu ya mambo ambayo tumewekwa na udini, ni malaika anatokea na maguo nyeupe na mabawa. So akitokea kwa njia ingine ambayo sio hiyo, ni rahisi kama vile hawa kuanza kuona huyo hawezi kuwa ni Mungu, huyo hawezi kuwa ni malaika, na unakuta in the process umekosa yale ambayo Mungu alitarajia. It is very easy to miss even when God is coming for you kwa sababu ya matarajio ulio nayo na vile ambavyo kama hawa unakuta haumtambui. Ni rahisi kutotambua mkono wa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo kulingana na sisi tumejiundia, na hayo ndio nataka nikuonyeshe. Na kabla niingie hapo, ili ujue haya si mambo ambao Mungu hakujua yatatendeka, angalia Isaia 53 kuanzia mstari wake wa kwanza, ile ambayo tunaitanga the Messianic prophecy ya Isaia. Alizungumzia jinsi ambavyo huyu Mesaya atakapokuja watu hawatamwamini. Inasema hivi Isaia 53 kuanzia mstari wake wa kwanza: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake, that is Mesaya alipoanza kukua sasa, alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Hiyo ndio ilikuwa sura ya Mesaya alipokuja, na ndio maana Wayahudi walimkataa. Inaendelea na kusema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. The description inapeanwa hapa ni vile ambavyo Wayahudi walimuona Yesu walipomtazama. Inaendelea na kusema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Lakini sasa sikia mstari wake wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichibuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi zote tufike tu hapo. Ukiangalia hayo matamshi, hiyo ndio nabii alitangaza ya kwamba wakati Mesaya atatokea, atakuwa umbo wake kwa nje sio vile ambavyo watu walimtarajia. Na kusema ukweli, hiyo ndiyo sababu ilifanya Wayahudi wamkatae Yesu mpaka leo hawatambui kama Masihi alikuja. Kwa nini? Jinsi alivyokuja, nabii alikuwa ameona sura yake, umbo ambao alitokea nao, mche mororo. Hiyo analogy ni ya mti katika ambao umepandwa katika konde, na wao walikuwa na matarajio atakuja kama mpiganaji. They were expecting what we call a political messiah, mtu kama Daudi, Samsoni, mtu ambaye atakuja apigane na Warumi. Lakini huyu alipotokea, Yesu alipotokea, akakuja na akiwa mororo vile ambavyo hawakufikiria. They wanted in their mind Messiah angekuwa mtu mgumu ambaye atawapigania. Sasa akaja, hana mabishano na watu, hata akiambiwa na watu toka katika kijiji chetu anatoka. And for that reason he did not fit their bill of a Messiah. Wakaona Messiah hawezi kuwa hivyo. Lakini Biblia inasema vizuri, yet mwenye alidharauliwa, alikataliwa kwa sababu watu waliona hawezi, hafai kuwakomboa, huyo huyo tu ndio maandiko yanasema ilimpendeza Bwana kwa kuchibuliwa kwake kwa mapigo yake tupone. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe hivi. Hata sasa ni rahisi katika shida yako, wakati safari, gharika zimekuinukia, ni rahisi kutojua na kutoshikamana na yeye hata wakati amekuja kuingililia mambo yako. Nataka nikuonyeshe mambo kadha wa kadha kutoka kwa maandiko, mfano huu na mwingine pia, ili uone mambo yale ambayo yanafanya watu wasimtambue, ili angalau uweze kusikia sauti ya Yesu akikwambia ni mimi, usiogope. Kwa sababu ni rahisi sana yeye amekuja kusaidia na ukose kutambua ni yeye, na upitwe na wakati wake, ushinde ukisemanga nilipomuita Mungu hakukuja, ili hali alikuja. In fact, saa zingine wakati watu wanafunjika moyo, Wakristo wengi wanapokuambia mimi nilifunjika moyo, God has disappointed me. If you interrogate, ukisikiliza vizuri, ukichimbua chimbua maisha yao, utakuta kuna wakati Mungu alitokezea katikati ya bahari yao, na ni vile wao hawakumtambua.
Hawa watu walianza kupiga nduru, hiyo ni pepo, hiyo ni, I think hiyo ndio neno tutaelewa haraka. It's a ghost, hiyo ni pepo. Imagine Yesu mwenyewe akiitwa pepo na wanafunzi wake, lakini ni kwa sababu from where they were, vile wanamuona yeye hakuwa anakaa vile, ama hakukaa yule Yesu wanajua, na ilikuwa kama sio vile Yesu aliwaambia ni mimi, msiogope, na wakaamini. I tell you the truth, labda mpaka leo wangekuwa bado katika hiyo bahari wakijaribu kujiokoa. Na mimi matumaini yangu na maombi yangu kwako ni ya kwamba usiwe Mungu amekuja katika maisha yako, lakini vile ametokezea hali yake na mambo mengine, ametokezea kama kivuli, na unaacha apite kwa sababu hutaki kumuona, ama jinsi ambavyo ulitarajia sio vile ambavyo amejidhihirisha. Jambo la kwanza, nikitumia tu mfano wa hawa wanafunzi walikuwa hawamtambui kwa sababu walikuwa wanajihusisha sana na shida zao ama shida yao. They were preoccupied with their problem. Ukienda katika Yohana hadithi hii, maandiko yanasema kwa almost 4-5 miles hawa wajamaa walikuwa wanajaribu ile kupiga maji ili wajiokoe. So katika ile harakati ya kwamba wanajihusisha sana na shida yao, wakati Yesu alianza kupita, macho yao, attention yao ilikuwa kwa shida yao, na ikawa ni rahisi sana sasa hawatambui huyo ni nani. Wacha nikuambie hivi, shida ambao unaipitia saa hii inaweza kukushika, inaweza kushika mawazo yako, attention yako, mpaka utoe macho yako kwa Mungu ambaye anakuja kukusaidia, uielekeze kwa shida. And that's why mbinu moja ambao adui huwa anatumia ni ile tunaita ku blow up hiyo shida, uone ikiwa kubwa mpaka hata umesahau ukubwa wa Mungu wako. Ni rahisi sana kuwa sasa umeondoa macho kwa Mungu, ili hata anapokuja kukuokoa humuoni, macho yao yanakimbizana na shida yangu. In fact, sasa tunaanza kuita hii shida yangu, hii hali yangu, meli yangu iko karibu kuangamia. Sioni vile ambavyo mambo yanaweza badilika, sioni vile ambavyo hali yangu inaweza badilika. Ni kwa sababu macho yako yamejikaza sana kwa shida ambayo unapitia. Let me challenge you. Katikati ya chochote ambacho unapitia, usiwahi kubali shida iondoe macho yako kwa Mungu unayemwabudu. Haleluya. Kwa sababu hakuna siku shida yako itakuwa kubwa kuliko Mungu wetu. Shida, mawimbi yanapoinuka, upepo ulikuwa unavuma, mawimbi yalikuwa yameinuka, bahari ilikuwa imechafuka. By all standards ya mwanadamu walikuwa wanaona hapa, niongee lugha ya Wakenya, hatutoboi. Lakini wacha nikuambie, katikati ya bahari, katikati ya gharika yoyote ile, our God still reigns supreme. Mungu wetu bado anatawala. In fact, maandiko anasema yeye anakalia gharika. He sits on top of the flood. So badala ya uone hiyo shida, si ufungue macho yako uone Mungu. Kwa sababu ukikosa kufanya hivyo, in your preoccupation with that problem, utakosa kumjua hata anapojitokezea kukusaidia. Utakuwa umekazana na shida yako, msaada wako upite kwa sababu hukujua msaada huko. Wacha nikueleze hivi. Mambo yale yote ambayo yanavuma maishani mwetu hayawezi na hakuna siku yanaweza linganishwa na ukuu na utukufu na uweza wa Mungu tunayemwabudu. Aliyetengeneza njia katikati ya bahari, aliyetuliza hii bahari ambao hawa walikuwa. That's why nimekusomea mstari wa mwisho, kwa sababu hii hadithi inaisha vizuri. Alipoingia kwa chombo, walipomkubali jinsi alivyo, walipokubali si kivuli, huyu ni Yesu, maandiko yanasema upepo ulikoma, kwa sababu walihitaji tu Mungu aingilie katika hali yao. And then the next verse 33 inasema wote waliokuwa pale sasa wakaanza kumwabudu wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Tofauti ya mstari wa 33 na mstari ule ambao walikuwa wanasema ni kivuli ni ya kwamba sasa walitambua Beside our problem ambayo inaonekana kama ni kubwa, hapa tunaye mmoja ambaye ni mkuu kuliko hii shida. Si ushift, ujitoe katika hiyo hali ya kuangalia gharika na upepo na uanze kufika mstari wa 33, uanze kusema hakika mimi ninajua wewe ni mwana wa Mungu, badala ya kuanza kusema mimi ninajua hii shida yangu ni kubwa sana, mimi ninaona hii shida yangu ni kubwa. One time nikiombea jambo fulani, nilisikia ndani ya moyo wangu nimepata kukemewa na Roho Mtakatifu, akaniuliza, kwa nini unaona kama hii shida kwangu ni kitu kikubwa sana? Kwako ndio kikubwa, lakini mimi hakuna vile ambavyo hii kitu inaweza nizuia. In fact, Mungu akaanza kuniuliza, unadhani ninashindwa hata hiyo kitu, something I was praying for. Wacha vile unaona itachukua muda, kwa sababu unajua katika mawazo yangu nilikuwa nalilia Mungu, unajua hii kitu ikikosa kufanyika sasa, time itakuwa imeenda sana, kwa sababu hii inahitaji time fulani ili hii ifanyike na hii na hii. And then he was asking me, unaona kama ninashindwa hiyo kitu, sitaki kukuambia ni nini, kuileta ikiwa kutoka juu mbinguni ikiwa ready, ni drop hivyo. I tell you the truth, ni ile unafunguka macho unaanza kujiuliza, by the way, kwa nini nafikiria Mungu anafanya kazi na time frame kama ya mwanadamu? Mwanadamu ndiye anaona ili nifanye jambo fulani lazima ichukue mwaka mzima, lakini Mungu ambaye anauweza, huyu ambaye hao walianza kusema hakika wewe umwana wa Mungu. Mungu hahitaji mwaka mmoja, my friend. Mungu anaweza fanya kile ambacho wanadamu hawezi fanya na miaka 100 na aifanye. Kama hii dunia yote na sayari ambayo tunaona iliumbwa na 7 days. I mean, just think about that. 7 days kuumba hii yote. Wacha wewe, sisi tunajenga kanyumba, I mean, kosi tatu unaambiwa wacha simiti ikauke. I mean, hii milima Mungu alikuwa anangojea ikauke. Ati Mungu anaumba Kilimanjaro anasema tungojee siku 3 hii mlima ikauke, ni kubwa sana, simiti ikauke. Tunajenga bahari, sasa hata hujui hiyo maji anatoa wapi, anasema si Ethiopia wanajaza damu yao na sijui miaka ngapi. Unadhani Mungu alichukua? Mungu alikuwa anaumba bahari, alikuwa anaumba Lake Victoria na anasema sasa ngojeni kunyeshe miaka 10 ili tujaze bahari moja. Hapana, just like that inatokea maji, inatokea dunia, inatokea mlima, inatokea, I mean, kama huyo ndiye Mungu anayekuja kwa hiyo gharika yako, wewe tulia, sikia sauti yake akikwambia ni mimi, wacha kuogopa. Toa macho yako kwa shida, weka kwa Mungu, uanze kuona, by the way, hakika yeye ni mwana wa Mungu. Na hiyo inamaanisha anaweza lolote, wakati wowote, kwa njia yoyote. Haleluya. Jambo la pili, kwa sababu nataka nikuonyeshe mambo yale inafanyaga mwanadamu aanze kuona Mungu kama kifuli ama kama ghost. Ukiangalia mtu kama Naaman, ili nikupee mifano mizuri, alikuwa karibu kukosa muujiza wake kwa sababu Mungu hakukuja na ile methodology ambaye alikuwa anatarajia. Si na wakati, lakini unaweza kujisomea. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 13. 2 Kings 5:10 to 13. Now, Naaman alikuwa na shida ya ukoma. Akaambiwa hivi, enda kwa mtu ambaye anaitwa Elijah atakuponya. Na alipofika, maandiko yanasema hata Elijah hakutoka kwa nyumba. That in itself ilianza kufunja Naaman moyo, kwa sababu alikuwa anatarajia mimi ni mkubwa, huyu nabii akijua ni nani anakuja kumtembelea anastahili kutoka, protocol, aanze kusema maandiko anasema alikuwa anatarajia, anasema nilidhania. Sikia hayo maneno, nilidhania mimi, kulingana na mimi vile watu wanaponywa wakiwa na ukoma, nilidhania huyu mtu angetoka asimame aombe juu yangu kwa jina la Mungu wake. Mimi hata sijui Mungu wake, lakini aombe, alafu maandiko yanasema apitishe mkono wake mahali penye ugonjwa, alafu nitapona. Sasa naye Elijah ni mwingine, anasimama hata hatoki. So huyu jamaa anaponywa na mtu ambaye hamuoni. Umeenda kwa daktari na humuoni. Sasa ametumana mtu akamwambia, enda uambie huyo jamaa aende kwa mto Jordani, aende ajitubukize. Huyo jamaa akasema, mimi Mimi nilidhania huyo mtu atakuja kwa njia hii. Let me tell you the truth. Na sisi zote tumekuwa hapo, hata mimi mara mingi. Hata ukiombea jambo fulani, tayari the more unaendelea kuomba, kuna vile ambavyo kawazo fulani kanaanzanga kujitengeneza ya kwamba Mungu atakuja kwa njia hii. Mungu atafanya, ataleta majibu kwa njia hii. Hiyo inakuwa sasa imeingia kwa mawazo yako kiasi ya kwamba hata anapokuja, kama vile ilivyokuwa kwa Naaman, ni rahisi upitwe na muujiza kwa sababu wewe umeangalia, mimi najua atakuja kwa njia hii, nilidhania atafanya hivi. Na unakuta baadaye Mungu hata alikuwa na njia zake tofauti. The methods that God uses are beyond understanding. Na kama kuna kitu nimefika mahali I gave up, ni kujaribu kuweka Mungu kwa box, lazima akuje na njia fulani. Na si vigumu kujikuta hata umejidanganya. I mean, labda wewe unashikanisha haraka, lakini a number of times nimejikuta hata nimevunjika moyo kwa sababu nilidhania, nilijaza mawazo yangu vitu zangu. Hata kuna wakati kuna kastori nasemanga ya ukweli because ilinigonga sana. Tunaenda mission, sina fare, nimeomba, nimefanya kila kitu and nikajua hii mission ninaenda. Lakini nikajijazia ya kwamba nikienda, kuna stage Nairobi ilikuwa inaitwa OTC. Nikienda hapo OTC kuna mtu atakuja anipee pesa. Na nikaamuka nikaenda OTC, lakini nilikaa hapo siku mzima. Hakuna mtu. I mean, ninakaa kila mtu akishuka kwa basi nasimama vizuri ili anione, ili asimisi ile uso alionyeshwa na Mungu. Nilikaa OTC mpaka jioni. Watu wakaenda mission, nikaachwa Nairobi kwa sababu nilidhania. Naona lugha ya nani? Nilidhania Mungu atatuma mtu akuje anipee fare. Out of frustration nikarudi nyumbani. Nilikuwa nimekaa kwa my brother. Nilipofika akaniuliza, mbona hukuenda? Nikaanza kumwambia, oh, vile zina. Akaniambia sasa, na si ungeniambia tu hivi asubuhi na ningekupea fare. Sasa mimi nilikuwa OTC kwa sababu nilidhania Mungu atatuma mtu huko, lakini Mungu alikuwa na njia zake zingine. Badala ya upotee huko ukitafuta mbinu zingine, wewe vile Naaman aliambiwa, ni vizuri utambue Mungu. Elijah alimwambia enda ukaoge katika mto Jordani, sio vile ambavyo ulidhania. By the way, ushawahi omba kwa sababu unadhani Mungu, vile mawazo yako ndio Mungu ako nayo, alafu Mungu kwa mfano, kwa sababu hili ni jambo inatendekanga, wewe unaombea mambo ya ambayo inahusiana tuseme hata na pesa, lakini Mungu anapokuja anaanza kukuzungumzia, ninataka usamehe fulani. Sasa unaanza kuuliza, sasa pesa na msamaha zinaingiana wapi? Nilidhani Mungu ataniambia kulingana na sisi labda nitoe sadaka, lakini Mungu anakuambia enda usamehe fulani. Lakini unakuta mawazo yetu kuna vile tulidhania, na in the process unakosa kumjua Mungu akija. Yesu alitokea akitembea juu ya bahari. Shida ambayo inawakula anatembea juu ya hiyo shida, lakini wakadhani ni kifuli. My friend, hiyo sauti Mungu anakuambia fanya kitu hii inaweza onekana haina uhusiano kabisa na yale ambayo unayapitia, lakini ukisikiliza vile Naaman aliambiwa, yeye aliambiwa aende akaoge. Alipooga Mungu akamtendea muujiza. Mimi nimekutana na watu wengi, wengi sana. Anakuambia mimi nilipata breakthrough ya jambo hili wakati nilitii Mungu akiniambia jambo lingine tofauti kabisa. I mean, the problem and what God tells you sometimes hata hakuna mahali zinashikana, lakini unakuta ungesikiliza, ungeacha kumuona kama kivuli, ungesikia hiyo ndio ungejua ni yeye anakuambia usiogope. Haya ambayo ninakuambia ufanye ni mimi ninakuambia usiogope. Ama hata wache hivyo, hujawahi enda kwa daktari unamwambia unaumwa na kichwa, anaanza kuambia to examine tumbo. Sasa unamuuliza, mimi shida yangu ni kichwa, sasa tumbo inaingililia wapi? Yeye anajua ya kwamba hiyo unasikia kulingana na wewe, inaweza kuwa shida yake imeanzia kwa tumbo. So Yesu anapokuambia ni mimi usiogope, anaweza kuwa anakuambia enda uingie Jordani. Sio vile ulidhani. Wewe ulikuwa unadhania ataweka mkono hivi, ama vile saa zingine hata unakosa baraka yako kwa sababu umeenda kwa mtu.
Wewe hujawahi enda umeguzwa na Mungu upee mtu sadaka fulani, ukaenda ama ukamtumia na akakosa hata kurespond. And you are like, sasa mimi nilidhania atatambua vile nimefanya, lakini unasahau yale Mungu anafanya ni tofauti. Ama mwingine umpee na akwambie sawa tu, na ulitarajia atakuombea, lakini wewe utakosa muujiza kwa sababu ya vile ulidhania. Jambo la tatu, kwa sababu nataka tuombe, kwa sababu ya tradition zile tunaita mila na itikadi inaweza kukufanya usimtambue Mungu anapokuja. Na mfano mzuri ni Matendo ya Mitume 10, 13, 14. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 13 hadi 15. Hii ni hadithi ya Petro. Mungu amemtolea vision, amuonyeshe jinsi ambavyo anastahili kuenda kuhubiria mataifa. Kile aliona ni kitambaa kikubwa kimejaa wanyama wa kila aina, akaambiwa amka, chinja, kula. Akasema mimi tangu nikiwa mtoto kitu kilicho kichafu au najisi haijawahi ingia mdomo wangu. Mungu akamwambia usiite chochote Mungu aliumba. Mstari wake wa 15. 15 anasema sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Now, tradition ya Petro, itikadi, mila zake, udini wake, upbringing yake inamwambia sisi Wayahudi hatukulangi lizards, whatever. Hiyo kitu ilikuwa na reptiles. Hata kama ni wewe, hata wewe ungeshtuka. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo mila yake, itikadi yake, hiyo ndio inataka kumzuia asione ile njia Mungu anataka kuenda kwa mataifa. Nataka uelewe, hata Yesu mwenyewe alisema kwa sababu ya mila zenu, because of your traditions, you make the word of God to be of no effect. Mila, itikadi zinaweza fanya neno la Mungu lipoteze nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu mila yetu kama wa kabila fulani inasemanga tufanye hivi, lakini sasa neno la Mungu inasema kama vile huyu aliambiwa ingiana na mataifa. Mila yenu inasema sisi tunakaanga kivyetu. Inaanza kuzuia usione muujiza wa Mungu. Si Mungu akusaidie leo vile alisaidia huyu jamaa anaitwa Petro, kwa sababu Petro aliamka akaenda na injili ikafikia Kornelio, na ndio maana sisi watu ambao tulikuwa wa mataifa leo tumeokoka, kwa sababu kuna mtu he overcame his tradition, akaona huyu ni Mungu. Mara mingi itikadi, mila ile tunaita mapokeo ya wazee inaweza kuwa ndio kizuizi, inafanya uone Mungu kama ni kivuli. Huyo hawezi kuwa Mungu. Kwa nini? Mila yetu haisemangi hivyo. Wacha nikuambie, walipomchukua jinsi alivyo, kitabu cha Yohana inasema vizuri, they took him as he was. Walipomkubali, unaona kama ni kivuli, lakini walipomkubali jinsi alivyokuwa, Yohana anasema, Mathayo anasema bahari ikatulia. Yohana anasema wakafika mahali walikuwa wanaenda. Wote, hiyo hadithi iko na kautofauti kidogo. Walifika mahali walikuwa wanaenda kwa sababu walimchukua jinsi alivyokuwa. Wacha kuona Yesu kama ni kivuli. See him as he is. Sikia akikwambia ni mimi. Wachana na mila yako, ni mimi, usiogope. Wachana na madhanio yako, ni mimi, usiogope. Wachana na vile ulikuwa umetarajia, ni mimi, usiogope. Na bahari yako itatulia. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja ambaye ako kwa hii ibada na wale wote ambao wanatutazama kupitia kwa kipindi hiki. Katikati ya hali yao ninawaombea wakutambue jinsi ulivyo ili uwasaidie. Wewe ni mwenye nguvu, wewe unataka kuwasaidia, wasaidie na tusipitwe na muujiza. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.